Mifugo 2110 mali ya wakazi wanaohama kwa hiari kupisha ustawi wa hifadhi ya Ngorongoro imepokelewa katika kijiji cha Msomera wilaya Handeni mkoani Tanga. Afisa mifugo kata ya Misima wilayani Handeni, Susan Mzirai, amesema katika kuhudumia mifugo hiyo serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 166 kujenga majosho ya kutosha kuhudumia mifugo yote itakayohamishiwa katika kijiji hicho. Fuatana na Ana Kwambaza kwa undani wa taarifa hiyo.
Kijijini Msomera ambako wakazi wengi ni jamii ya wafugaji. Hadi sasa mifugo ipatayo 2116 zikiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, mbwa na kuku imefikishwa hapa baada ya wamiliki wake kuhamia Msomera wakitokea kwenye hifadhi ya Ngorongoro.
Serikali imeleta zaidi ya milioni 166 kwa ajili ya kujenga majosho sita pamoja na ukarabati wa josho moja. Majosho matatu yameshakamilika, majosho manne yako katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Pia tumetenga vitalu 112 katika maeneo ya malisho. Bwawa kubwa linachimbwa kwa ajili ya kupata maji ya mifugo. Kisima kimechimbwa na kusambaza maji katika maeneo ya majosho.
Afisa mifugo huyo anawatoa hofu wakazi hawa wapya na wale wanaotarajiwa kuhamia Msomera kuhusu usalama wa mifugo yao.
Ni kweli tunaelewa kwamba hali ya hewa ya Ngorongoro ni hali ya baridi ukilinganisha na hali ya hewa ya Msomera, lakini kimazingira mpaka sasa kwa mifugo iliyopokelewa kutoka Ngorongoro iliyotoka kwenye hali ya hewa ya baridi, kwa hali ya hewa sasa hivi iliyopo Msomera bado ni nzuri.
Mwisho anatoa ushauri kwa jamii ya wafugaji ambao bado hawajakata shauri kuondoka katika hifadhi ya Ngorongoro.
Na washauri wafugaji wote waliobaki eneo la Ngorongoro, ninawakaribisha Handeni. Miundombinu ya mifugo iko vizuri, maeneo ya malisho yapo ya kutosha, wataalamu na shughuli zote za ugani zipo zinapatikana Msomera. Kwa hiyo ninazidi kuwakaribisha sana.
Lakini hali ilikuwaje huko Ngorongoro?
Mifugo ni vitu ambavyo vinachungwa na ni lazima itapotea, na ikija kupotea hata siku moja hawezi lala nje. Akilala nje ni chakula cha wanyama.
Hapa sasa hivi nilipo nimeshatengeneza boma la mifugo, nishatengeneza boma la mbuzi, na hamna mashaka kwamba watakamatwa kwenye hifadhi au kukimbizana na marenja wa mbugani, hakuna tena. Kwa hiyo tuna amani.
Katika kuhakikisha wananchi hawa wanafuga kwa tija, serikali ina mpango wa kutoa mafunzo juu ya ufugaji bora, kujenga mnada wa kisasa na kituo cha kukusanyia maziwa ili kuwapatia soko la uhakika la bidhaa zitokanazo na mifugo yao. Ana Kwambaza, TBC, Msomera.